Miriam Odemba Foundation tuko kwa ajili ya vijana kuwapa ushauri, yani wakija kwenye foundation yangu, au vijana ambao mabinti au vijana ambao wanaosoma secondary school au primary school, tunakuwa ni tunawasaidia ili kuwapa manufaa zaidi ya kujielewa, wanataka kwenda wapi, wanataka kuwa nani, kwa sababu bila hiyo sasa hivi yani unaona hii mitandaoni, yani kuna vitu vingi vinaendelea mitandaoni.
Okay.
So ukiwa na foundation, yani kama foundation yangu ni ya kusaidia vijana, so tunawapa ushauri na tunawashika vijana mikono na tunatoa fursa. Tunatoa fursa nyingi sana kwenye foundation yangu. Tumejenga vyoo, tumewasaidia kuwasomesha pia vijana ambao hawana pesa za school fees, ada.
Ada
Yeah. So Miriam Odemba Foundation ndo tunakuwa tuna deal na mambo kama hayo, na pia niko kwenye makundi tofauti tofauti kusaidia vijana, kusaidia wakina mama, kusaidia pia wakina baba.
Okay.
Na hata juzi nilikuwa na event, no, it's not event. Nilitoa msaada Muhimbili kwa wajawazito.
Okay. Okay.
Yeah. So yani nikiwa nikiguswa au yani kuna walengwa wanakuwa wananifuata kwenye Instagram au wanakuja pale ofisini kwetu, wanakuwa sasa wanatuomba misaada, tunataka tu na Miriam Odemba tusaidie hiki, tusaidie kile. So nakuwa yani na kuwa naangalia nitasaidia vipi, lakini sana kwenye foundation yangu tumejikita sana kusaidia mamodels na education.
Okay.
Yeah. Lakini sasa kama hiyo misaada midogo midogo inakuwa ni ya dharura, na kama yani niko nacho au masponsa ambao wananisaidia mimi, kutakuwa yani kama kuna kitu kidogo, yani kama kutakuwa na yani extra kinapatikana pale, so tunakuwa tunawasaidia kama hivyo.
itapatikana
Okay.
Sasa kulikuwa kuna kitu kidogo kimepatikana na timu yangu tukaenda kusaidia hospitali ya Muhimbili kwenda kutoa misaada pale kuwasaidia wajawazito.
Okay. That's really
ko hii foundation, Odemba Foundation, na pia inahusika na utoaji sadaka kwa wahitaji.
Exactly.
Ya, tunatoa sana sadaka. Yani nimejikita kwenye makundi mbalimbali.
Exactly.
Niko kwenye education, nipo kusaidia vijana, wazazi, watoto wa mitaani, albino. So yani kuna fungu ambalo tumelitenga. So hilo fungu linakuwa lina extra.
Okay.
So nikipata sasa kama hizo extra sasa tunakuwa tunasaidia. Kuna watoto pia ambao wanasoma madrasa, tunawalipia umeme, tunanunua carpet, tunawanunulia majuzuu. So nimejikita yani kwenye
Kama charity works, yeah.
charity tofauti tofauti, lakini but Miriam Odemba Foundation we deal with the education.
And unajua the point of asking that is because sasa hivi warembo wengi wanajikita kwenye the parts of foundation.
Yes.
Watu wengi wanafungua foundations. Ni kitu gani labda kinawashawishi you guys to end up in that charity part?
Kitu gani kimetushawishi? Kwa sababu pia mimi kama nilivyosema awali nimetoka kwenye familia duni na penda sana kuwashika pia mikono jamii ambayo inaoniangalia.
Umezaliwa. Okay.
Yeah, kwa sababu na mimi nilishikwa mkono na watu tofauti tofauti. So lazima yani you need to give, to bring it back.
To bring it back. Yeah, exactly.
Yeah.
The Bantu, the Bantu.